Wengi katika watu ndio huanza kuzungumzia ahkam zinazofungamana na saum. Pengine mtu ashaharibu ibada yake, ikifika tarehe 15 ndio yuwasikia maneno yanayofungamana kile alichokiharibu katika ibada. Kwa wiki mbili zile za Ramadhani zote ameifanya ibada yake kwa makosa. Kwa kinachompata Muislamu ni kuwa kabla ya kuingia katika ibada, mwanzo ile ibada aisome, na hii si khiyari. Hii si khiyari, ni wajib juu yako Muislamu uisome ile ibada unaoifanya. Pengine labda niwape mfano. Sasa hivi tumeswali salat al-fajr. Jiulize nafsi yako, je, ushawahi kuisoma swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaswaliwa vipi? Ikiwa hujawahi kuisoma ibada ya sala namna alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaweza vipi Muislamu kutekeleza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali? Nani kati yetu sisi anamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali? Jawabu itakuwa hakuna, sababu sisi masahaba hatujui isipokuwa kwa kusoma sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliswali vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walillahi alhamdu wal minna, ulama wa sunna wamekusanya ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizoelezwa na masahaba namna gani alikuwa akiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Chukulia mfano kitabu cha Al-Allamah Al-Albani rahimahullah ta'ala, sifatu salati an-nabii sallallahu alaihi wasallam min at-takbiri ila at-taslim kaannaka tarahu, kuanzia takbira mpaka salamu kana kwamba wamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya ibada hiyo. Kwa ikiwa kwa mfano Muislamu yuwaswali lakini hajaisoma ibada ya sala, basi huyu yuwaswali kulingana alivyowaona wale waliokuwa wakiswali kabla yake, na kuna uwezekano kuwa yule aliyemuona afanya makosa katika swala naye ataendelea katika kosa kama lile. Tukija katika ibada ya hija, ni wajibu juu ya kila Muislamu ambaye ana uwezo wa kufanya ibada ya hija akawa ni mwenye kwenda kufanya ibada kama ile, mwanzo kuisoma. Akishamaliza kuisoma ile ibada ndiyo aifanye ibada ile kwa njia ya sawa sawa, ili aingie katika amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema litakhudhu anni manasikakum. Kwa akaamrisha tuchukue kutoka kwake yeye njia za kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada ya haji. Na hivi ndivyo itakavyokwenda katika ibada zote zilizobakia. Si khiyari, bali ni wajibu juu ya Muislamu kuisoma ile ibada anayokwenda kuifanya. Bimaana, ikiwa utaingia katika ibada ya sala na wewe huisomi ile sala, utakuwa wapata dhambi katika kutoisoma ibada yako ya sala kabla ya kuifanya. Ukaingia katika ibada ya hija bila ya kuisoma ibada ya hija, ni dhambi kwako wewe Muislamu kuifanya ile ibada bila wewe kuisoma, sababu ni wajib, na uwajibu ukiuacha wapata dhambi. Kwa ibada ya somo iliyoko mbele yetu, ikiwa hatujaisoma ibada kama hii, sasa hivi ndio wakati wake tujibidiishe katika kuisoma hii ibada ili tusiingie katika makosa.